Watanzania wameanza kunufaika na kushuka kwa bei ya mafuta iliyotokana na fidia kiasi cha bilioni 100 za Kitanzania iliyowekwa na serikali ili kupunguza gharama za bidhaa hiyo. Mafuta na bidhaa mbalimbali zilipanda kwa kasi kutokana na mfumuko wa bei duniani mwanzoni mwa mwaka 2022. Watanzania wanasema ipo ahueni kwa hatua iliyochukuliwa, lakini inawashangaza bei za bidhaa bado zipo pale pale.
Mimi naona itakuwa nzuri endapo na vitu madukani vitashuka. Mfano kama unga ushuke, nauli nazo zishuke, daladala nao washushe, hii itakuwa imetunufaisha. Lakini kama nauli itakuwa hiyo hiyo na unga itakuwa vile vile madukani, haina maana.
Awali bei za mafuta ilikuwa shilingi za Kitanzania 3,301 na baada ya serikali kuweka ruzuku ikashuka hadi 2,994 ambayo ni sawa na asilimia 10 ya punguzo la bei, ingawa wafanyabiashara wanaona ipo ahueni kulinganisha na kipindi cha awali.
Bado yani maximum ya bei ya mwanzo na sasa hivi yamepungua kidogo, lakini kama kutakuwa kuna ongezeko tena lingine la kushusha mafuta, tulikuwa tunaomba ifanyike hivyo, kwa sababu bado wateja wanakuja tofauti na mwanzo. Sasa hivi wanaongezeka kidogo mdogo kidogo kidogo, tofauti na mwanzo, asilimia kidogo imepanda ya mauzo.
Aidha, kupanda kwa bei ya mafuta kumeibua ongezeko la watumiaji wa vyombo vya usafiri, wengi kuhamia katika soko la bidhaa ya gesi ambayo watumiaji wake wanasema gharama za mafuta zimewafanya kufikiria njia mbadala.
Nimekuwa inspired kuja hapa DIT kuweka gari yangu gesi kwa sababu ya mafuta ya kupanda bei na pia urahisi wa unafuu wa kutumia hii gesi asilia kwenye kutumia gari. Kwa mfano, ukiwa na ST kutoka hapa mpaka Morogoro unatumia gesi ya 20,000 tu. Huko mafuta ni gharama kubwa sana.
Mfumuko wa bei umeathiri pakubwa katika maisha ya watu na shughuli za kiuchumi. Baadhi ya mashirika na sekta za umma barani Afrika zikiacha sekta hiyo katika hali ngumu, huku mzozo wa kivita baina ya Ukraine na Urusi ukitajwa kuongeza makali ya gharama za maisha ulimwenguni.